Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bila kupoteza muda tunaingia katika video yetu ya kwanza. Usisahau kuwa umepitia ile video ya kwanza. Hii ni video ya pili katika kuzitamka zile herufi za Kiarabu ili tuweze kujifunza Qur'ani yetu vizuri. Nadhani mara ya mwisho tuliishia katika herufi za. Kwa hiyo ningependa tuzirudie kwanza hizi kabla ya kuendelea kile kipindi cha mwanzo. Na usisahau kujiunga na program zetu Dhikri Only Association, kumuunganisha mwanadamu moja kwa moja na Mola wake Tabaraka wa Taala kufikia daraja ya ihsan. Hiyo ndiyo lengo ambalo sahaba walikuwa wamefikia. Level hiyo walikuwa wanaondoka katika ulimwengu, wamefikia katika level hiyo, kumwabudu Allah kana kwamba tunamuona, na kama hatumuoni basi yeye anatuona. You are nearly there. Naitwa Dhakirin. Kwa hiyo naomba tuungane pamoja katika hili. Kwa hiyo tunakwenda kwenye herufi inayofuatia. Kama tunavyozungumza kwenye Kiingereza, ukimwambia I have seen you somewhere, I have seen. Kwa hiyo hii ndo tamko kake, unatamka kwa staili kama ile. Seen, seen, seen. Kwa hiyo utaona hapa kuna seen, alafu kuna ya, kuna nun. Kwa hiyo seen, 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 seen. Inafuatia hiyo nao haina tofauti kubwa sana na hii iliyopita, yenyewe tunaitamka shin, shin, shin. Alafu zinazofuatia hizi zote ni heavy letters. Kwa hiyo katika hizi tulizosoma kuanzia kwenye alif mpaka kufikia hapa kwenye shin, zote ni light letters except hii hapa kha na nini ra. Hizi ndizo ambazo unafanyaje, unazitolea kwa huku ndani ile alif yake ambayo inatumika kuivuta. Kuanzia hapa tulisema huyu na huyu na huyu atakayefuatia na huyu, hawa wote wanahesabika katika zile heavy sounds ambazo alifu yake lazima uitolee nini? Uitolee kwa ndani. Sad, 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 namna kama hivyo. Alafu hii unaitolea kwa huku juu, lakini yani zote zinabakia ndani. Uliona hii iliyopita sad, tumemalizana naye huku ndani kwa ndani, ndani ya mdomo. Na huyu pia hivyo hivyo anakuja Allah, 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 Allah. Unaona? Allah. Kwa hiyo unaubana ulimi kwa huku juu, unaubana alafu unatokea kwa huku kwa ndani kwa chini. Allah, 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 sio Allah, Allah, Lad, Lad, Lad. Alafu anafuatia huyu ni ta, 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 ta. Lakini ile alif tunaitolea wapi? Tunaitolea huku ndani, ni ta. Kwa kama kule tulisema heavy sounds zenyewe kama paka tunasema qat, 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 lakini light sounds zenyewe tungesema cat, cat, cat. Kwa hiyo ni ta, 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 ta. Alafu anafuata huyu dha, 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 dha. Hatusemi tu moja kwa moja dha, dha, hapana, kule ndani unaitolea dha, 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 dha. Wala dhalin, wala dha, wala Allah, wala dhalin, wala Allah. Naona? Kwa hiyo muhimu sana kutochanganya kati ya huyu na huyu. Huyu ni dha, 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 dha. Huyu ni heavy sounds, lakini huyu ku la, la, la. Ningependa hii kwa kila mwanafunzi aweze kuitamka na kuweza kunitumia au kututumia ili kuweza kujua kama unavyotamka umeipatia ama umeikosea. Ningependa nirekebishe tena. Hii ni sad, hii ni lad, La, la, lad. Hii ni ta, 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 ta. Huyu ni dha, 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 dha. Huyu tulisema lazima ulimi utoke nje, kama zile nyingine tatu. Tulisema kuna tha, kuna dhal, dhal na huyu hapa dha, dha, dha. Tofauti ya huyu ni kwamba ulimi unatoa nje, lakini huyu ulimi hautoi nje, alafu unambania kwa juu huku. La, la, lad, lad. Kwa sad, lad, ta, dha, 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 dha. Hii ulimi unatoa nje. Kwa hiyo popote kwenye Qur'ani ukikuta hivyo uwe makini. Alafu anafuata ain. Ain, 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 light. Yani uitolee nje huku. Ain, ain, ain. Mahuru ain, ain. Alafu inakuja gha, ghain, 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 ghain. Hii kama ukiwa umejaza maji, uwe na maji mengi katika mdomo, ukiwa unafanya kwa ghain, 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 na yenyewe ni katika heavy letters. Sawa eh? Tulianza wale wawili kule, alafu anakuja huyu, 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 alafu anafuata huyu ghain, ghain, ghain. Tunamaliza naye ndani ya mdomo huko ghain. Alafu anakuja fa, anakuja fa. Huyu anatamkwa vipi? Fa, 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 fa. Alafu anakuja huyu katika heavy letters pia, ndo wa mwisho katika zile heavy letters. Katika zile heavy letters tulisema wa mwisho ndo anakuwa huyu hapa qa, qa, qa. Huyu tulisema ni heavy. Wengine ni huyu heavy, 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 heavy. Kwa hizo ziko karibia ngapi tumeziona? Moja, mbili, hizo zote ni katika heavy. Anakuja huyu tatu, anakuja huyu wa nne, anakuja huyu hapa wa tano, huyu wa sita, alafu anakuja huyu ghain. Na sasa hivi tumeona huyu ndo wa mwisho katika heavy letters. Qaf, qaf, qaf. Wengine wote wanaobakia ni katika light letters, tunazitamka tu kwa wepesi vile. Kwa ni kaf, kaf. Kwa kule kama kwenye cat, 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 hatuseme qat. Kwa hiyo hapa tungesema qat, lakini hapa ni cat. Naona eh? Kwa huyu ni light. Kaf, kaf, kaf. Huyu ni qaf, huyu ni kaf, kaf, kaf. Alafu inafuata nini? Lam, lam, lam. Unatamka vipi? Lam. Na huyu mim, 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 mim. Naona eh? Sasa kuna kama utachunguza utakuwa umeona kuna hizi zote ambazo huku tulikuwa tunazitaja mbele yake zina alif, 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 alif. Naona? Hizo. Kuna sound tatu katika Kiarabu. Kama kwetu tunavyosema A, E, I, O, U, huku kuna A, alafu kuna E, alafu kuna U. Naona eh? Kuna U. Naona A, E, U. Hii inahesabika kama A kikikaa juu, hii inahesabika kama E kikikaa chini, na inahesabika kama nini? U. Kwa hiyo miongoni mwa zile herufi ambazo zinatumika kwenye hii E ni hapa mim. Naona eh? Mim. Hizi nyingine zote tuliona zinaunganishwa na alif alif nyingi, nyingi katika hizo. Lakini kuna ghain, ghain yenyewe ilikuwa ni E, na huyu hapa mwingine mim, mim. Mim. Alafu kuna nun, kuna nun. Tutakuja kuona nadhani tuishie hapa ili cha mwisho tuweze kumalizia vizuri na kuzitamka zote. Kwa hiyo usisahau kuendelea kupitia vipindi vyote ambavyo vimepita.
Ungana na madarasa yetu Dhikri Only Association.